Liyatabir, ili apate kuzingatia, bidhalika, kwa matukio hayo, man yasmau, yule atakayesikia habari za miji hiyo na watu wake, wama hadatha ahwalu wa afdhau, na kile kilichotokea ambacho ni kizito na kibaya kabisa kilichowafika watu wa miji hiyo. Mungu anataka watu wazingatie. Tayib, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa hawakuangamizwa hali ya kuwa hawajui chochote. Waliangamizwa baada ya kupelekewa mitume na vitabu. Mitume wakatekeleza wajibu wao. Ndio Allah anatubainishia hapa, kama tulivyompeleka Muhammad kwa ummati wake, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa na wao walijiliwa na mijumbe yao kwa dalili na hoja mbalimbali. Allah tabaraka wa taala ana ahadi aliyoisema ndani ya Qur'ani. Ahadi gani? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatutamuadhibu mtu yoyote mpaka kwanza tumpelekee mtume. Huu mwenendo unaokwenda hatuutaki. Usiende mwenendo huu, ishi hivi ninavyotaka mimi, utakuwa katika salama. Na mara nyingi tumesema baba yetu Adam akiwa na kizazi chake, kwa mara ya kwanza anateremka katika ulimwengu, aliambiwa maneno haya matukufu, imma yaatiyannakum minni huda, usiwe na wasiwasi, unakwenda katika dunia pamoja na fitina zake na mitihani yake dunia, lakini nitawaletea muongozo. Imma yaatiyannakum minni huda, dunia yenye fitna, dunia yenye kuwapumbaza watu, lakini usiwe na hofu, kwa sababu nitaleta muongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu, na Mungu ameita muongozo wangu, muongozo usiokuwa wa Mungu, hata kama utasifiwa kwa aina gani, hata kama watausimamia maprofesa wa aina gani, wakaandika muongozo huo, hauwezi kuwa muongozo utakaowafikisha watu katika salama, utakaowafikisha watu kupata radhi za Allah, utakaowafikisha watu katika amani. Hakuna muongozo zaidi ya Allah, muongozo wake. Ndio anamwambia Adam, pamoja na kwamba dunia nimekwambia ni mahala fitna, dunia ni mahala pa mitihani, dunia ni mahala shida, lakini ya atiyannakum minni huda, muongozo unakuja kutoka kwangu. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, kwanza hapotei, atapita njia ya salama, lakini hata huko duniani hatopata mashaka, hakutakuwa na tabu yoyote ya kuishi. Sasa wewe kama mwanadamu mwenye akili unaweza ukakaa hapa tulipo leo, hatuko katika mashaka, tuko katika maisha ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumza. Tukifuata muongozo wake hatutapata mashaka. Ndio hivi tulivyo, hatuna mashaka. Kama mashaka tunayo, na bila shaka tunayo, tena yametuzonga mbele nyuma, kulia kushoto, juu chini, tabu na mashaka kunasababishwa na sisi kuuacha muongozo aliyouleta Allah tabaraka wa taala.
Hili halipingiki, wacha watu wakatae, wacha watu wapinge, lakini huo ndio ukweli, na hatutaweza kuwa salama kama hatujarudi katika muongozo aliyouleta Allah. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lazima tabu apate atakaye kwenda kinyume na miongozo yangu niliyompelekea katika dunia. Tayib, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, hao walioangamizwa hawakuangamizwa kwa maonevu, kwa hakika walijiliwa na wajumbe wao na dalili zote za kuthibitisha kwamba wao ni wajumbe wa Allah, ikiwamo miujiza, ikiwamo vitabu mbalimbali. Aijaatuhum, waliwajilia watu wao bilmuujizati walhujaji lqatiati, walikuja na hoja zenye kukata mijadala. Pakizungumzwa Mungu mmoja, basi hoja yenyewe inakata mjadala wa kurudi kusema Mungu amezaa, Mungu amezaliwa. Haiwezekani kupatikana hoja ya kuendelea kwamba Mungu ana mtoto, madam hoja imeshakuja, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hoja laisa kamithlihi shay'un, ili hali wenye kusema Mungu ana mtoto wanadai Mungu alizaa mtoto wa mfano wake. Mfano wake kama huyo ndiyo mtoto wa Mungu, anakwenda msalani, anakula, anakunywa, na wanathibitisha aliuawa. Kama haya ni kweli, hii laisa kamithlihi shay'un itakuwa haina maana yoyote, na haiwezekani kauli ya Allah isiwe na maana, kwa sababu yeye ndiyo asdaqul qailina jalla jalalu. Kwa hivyo wanaoendelea kudai kuwa Allah ana mtoto, hoja zao dahidhatun, zimeporomoka, hazina mashiko. Tayib, fama kanu liyu'minu bima kadhabu man qablu. Anasema hawa waliokuja baadaye wakapelekewa mitume, fama kanu liyu'minu, hawakuwa wenye kuwaamini mitume hao, hawakuwa wenye kuziamini dini walizoambatana nazo, bima kadhabu min qablu, kwa sababu hao mitume wenyewe walishawakataa. Huwezi kumkataa mtume ukakikubali anachokisema, ukaukubali muujiza anaouleta. Kwa hivyo waliwakataa kwanza mitume, hata walipodai leteni miujiza, na miujiza nayo waliikataa kwa sababu mitume wenyewe waliwakataa mwanzo. Tayib, fama kanu liyu'minu bima kadhabu min qablu, hawakuwa watu hawa waliopelekewa mitume wenye kuamini bima kadhabu, kwa sababu ya kule kukadhibisha kwao, min qablu, kabla hata ya hiyo miujiza. Ai ma kanu liyu'minu bima jaatuhum bihi rusulu litakdhibihim iyahum, kwa sababu hao makafiri waliwakataa hao mitume kabla majiatihim bilmuujizati, kabla ya kuwaletea ile miujiza, wa baada majiihim biha, wakawakataa na baada ya kuwajilia na miujiza. Fahaluhum wahidun fil utuwi wadhalali, Kwa hivyo makafiri hao na makafiri wa leo hali yao ni moja katika upotevu na jeuri na kibri cha kukataa amri za Mwenyezi Mungu, hawatofautiani. Na kwa maana hiyo ndiyo akatwambia Mwenyezi Mungu isitokee watu wakajiamini kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haitaweza kuja ikiwa usiku umeingia, au adhabu ya Mungu haitaweza kuja ikiwa mchana jua limedhihiri. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta adhabu zake wakati wowote, kwa sababu watu wamekataa miongozo yake. Tayib, kadhalika subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika ay mithlu dhalika tabi'i shadidi, kama tulivyogonga mihuri ya upotevu hapo kabla, yatba'u Allah, ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyoendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirin, katika nyoyo za wale wenye kupinga maagizo ya Allah. Ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u, tutaendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirina, katika nyoyo za makafiri. Fala yakadu yuathiru fihim nudhuru wal ayatu, kwa sababu hiyo basi haitakaribia maonyo na aya na dalili na mawaidha mbalimbali, hayakaribii kuwanufaisha watu. Ukiona Qur'ani inasomwa, mawaidha unapewa, dhikiri unakumbushwa, hadithi unasomewa, maneno ya Bwana Mtume, bado moyo wako mgumu, ebu nenda kajiulize sana, jiulize mara nyingi sana, itakuwa liko tatizo ambalo wewe unalo. Ndiyo maana Qur'ani kwako haina nguvu ya kuweza kukuathiri. Lakini lau ungelisimama na amri za Mwenyezi Mungu, lazima Qur'ani ingelikuathiri, kwa sababu anatuambia Allah, Qur'ani ina nguvu. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min dhikrillah, ndio min khashyati llah, naam. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum. Hii mifano Mungu anatupigia, jabali likiweza kuchanika chanika kwa uzito na maana ya Qur'ani, iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mwenyezi Mungu, zinaa haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu, ulevi haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu, kuhukumu bila ya kitabu haram, lakini hata hajali wala hana wasiwasi, anafanya yale anayoyataka. Huyu mwanadamu huyu atakuwa ana tatizo. Rana fi qulubihim, lile doa jeusi ambalo Mungu huupiga muhuri moyo wa mtu aliyeikataa haki, ikafika mahala hata Qur'ani ikisomwa haifahamu tena. Kama tulivyosema, dunia imefika katika hatua ya kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, wenzangu muliopo mbele yangu muna lugha tofauti tofauti, tunavaa vyombo vyetu, kila mmoja wetu lugha yangu mimi haitaingia katika masikio yake, bali kwake itaingia lugha anayoijua yeye. Na hivyo hivyo Qur'ani, twaweza tukakaa katika darasa hili kwa wingi wetu, lakini kila mmoja akaondoka na kile ambacho yeye kimefika katika masikio yake kulingana na kiwango chake cha imani na twaa au unafiki wake.
Wangapi wanakwenda darasani, badala ya kufahamu kilichosomwa na mwalimu, yeye anaondoka na neno. Kama mwalimu aliteleza, basi yeye ndio itakuwa wimbo wake. Leo Shaharani kawazungumza akina fulani, kawazungumza akina fulani. Wewe neno hili katika dini yako linakusaidia nini? Hili kawazungumza akina fulani, hili wewe linakusaidia nini zaidi ya kucheka? Faida ya kwenda darasani wewe ni kucheka. Lakini ndivyo ulivyo, na kwa hivyo kilichokuja katika masikio yako kimekuja kulingana na vile wewe ulivyo. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u ala qulubil kafirina fala yakadu yuathiru fihim an-nudhuru wal ayatu. Wa fihi, na ndani ya maelezo ya aya, tahadhirun lisamiina, wanahadharishwa wale wanaoisikia Qur'ani alafu Qur'ani isiwaathir. Tayib, imekuja katika surati As-Saff, anasema subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu walipojiweka kando na haki, Mwenyezi Mungu akatia saini, kaeni huko huko. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ukijifanya huna adabu, Mungu atakuweka katika kundi hilo hilo la wasiokuwa na adabu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akaziacha zimili katika upotevu nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hawapi hidaya watu ambao ni mafasiki walioamua kutoka katika haki wakati wanaijua kuwa hii ni haki. Mungu hawapi hidaya, hawapi hidaya. Pia subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Munafiqun, anasema dhalika, huko kuachwa wapotee, huko kupigwa mihuri katika nyoyo zao, biannahum amanu, ni kwa sababu waliamini kwa midomo yao, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa nyoyo zao na matendo yao, fatubia ala qulubihim, pakagongwa mihuri rasmi ya upotevu katika nyoyo zao, fahum la yafqahun, hawajui chochote. Hata ukiwaambia Mungu anasema kadhaa, Mtume kaelekeza kadhaa, hawajui chochote zaidi ya kuvaa kanzu zao na kofia zao. Bas, hawajui, hawajui, hawajui Waislamu. Watu maadamu wameikataa haki, haki inasomwa, Qur'ani inasomwa, lakini watu hawaifahamu.